Mtazamaji, katika taarifa nyingine ya kushangaza ni kwamba aliyekuwa mkaguzi mkuu wa maiti serikalini na afisa mkuu wa sasa katika hospitali ya Embu Level 5 Bwana Moses Njue anachunguzwa kuhusu kukosekana kwa baadhi ya sehemu za mwili za maiti aliyopasua mwaka wa 2015. Hata hivyo, Njue ambaye bado hajajibu maswali yaliyoulizwa na bodi ya usimamizi wa matibabu anashikilia kwamba hakuiba viungo hivyo kama inavyodaiwa. Hassan Mugambi na taarifa kamili.
10,000 people who need kidney transplant.
Daktari Moses Njue amegonga vichwa vya habari kwa mara nyingine. Mara hii familia ya marehemu Benedict Karau aliyefariki mnamo tarehe 2 Machi mwaka 2015 inadai kuwa daktari huyu ambaye wakati huo aliongoza upasuaji aliiba moyo na figo moja za marehemu. Haya yalifichuliwa baada ya mzozo kuibuka katika familia ya marehemu ambaye alikuwa na wake wawili, mke wa pili aliyeshuhudia kifo chake akilaumiwa kumuua Karau. Familia ya mke wa kwanza ikafika mahakamani na kuibuka na amri ya kufukuliwa kwa mwili wa marehemu. Upasuaji wa pili ukafanyika chini ya uongozi wa Daktari Johansen Oduor, na ni hapa ambapo iliibuka kuwa mwili huo haukuwa na figo na moyo. Familia inalaumu Moses Njue kwa kushirikiana na mke wa pili anayedaiwa kumuua mwenda zake, ikidai kuwa huenda mwenda zake hakufariki kutokana na mshtuko wa moyo kama ilivyothibitishwa katika upasuaji wa kwanza. Upasuaji wa Oduor pia ukiashiria kuwa mwenda zake alikuwa na majeraha mkononi na usoni, uwezekano wa kupigwa kabla ya kufariki. Akizungumza na Nipashe Wikendi kwa njia ya simu, hata hivyo, Njue amefutilia mbali madai hayo, akisema kuwa ni kawaida kwa madaktari kuwaachia wafanyikazi wa vyumba vya kuhifadhi maiti kurejesha sehemu za mwili baada ya upasuaji, kwani madaktari husalia kuandika ripoti ya kifo cha marehemu. Afisa mkuu wa bodi ya usimamizi wa matibabu KMPDB Daniel Yumbya akisema kuwa Njue ana hadi siku ya Jumanne kujibu mashtaka yaliyowasilishwa dhidi yake.
Suspension of a license. And if the matter does not warrant suspension of a license, it warrants somebody to go for further training, they go for further training. If now the matter is grave and it calls for removal from the register, you go ahead and remove the practitioner from the register.
Ni madai yaliyovutia macho ya kiongozi wa mashtaka aliyeamuru maafisa wa polisi kumkamata Njue ili afikishwe mahakamani. Hata hivyo, idara ya polisi ingali kupokea amri hiyo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.